Ya ulinzi na mtoto wa watu. Unaona? Unaona? Mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Ah, babangu.
Shuhudia mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Baba, shikamoo baba.
Wewe acha unafiki wewe, shikamoo ya nini?
Marahaba za kwako. Marahaba, ujambo?
Acha unafiki wewe, sio maisha hayo.
Mapendo. Mapendo baba.
Wewe hamna vya mapendo bwana. Wewe hakuna upendo gani? Haya, umeshindwa kutembea kwenye barabara ya lami mpaka utembee kwenye vichochoroni, chocho kwa chocho. Tembea barabara ya lami kifua mbele uonekane.
Samahani. Kwani kuna nini? Sijaelewa. Chocho kwa chocho yani ni kivipi yani?
Unamwona huyu mtoto kaisha kuwa mjasiri.
Baba samahani.
Yaani anaona kila mtu kama ni nani tu.
Sikiliza baba.
Odi odi. Mackiregan ye. Mackiregan. Mackiregan. Ah.
Ya, vipi bwana?
Ah, safi bwana.
Za kwako?
Ah, ni nzuri kiukweli lakini usalama lakini sio usalama. Samahani, toka nje tuongelee hapa.
Wewe ongea tu bwana, mimi najipumzisha, nimerudi kazini muda si mrefu.
Mackiregan. Hili swala la kufanyia uzembe.
Mimi na uchovu bwana, na ndo
Achana na uchovu na kuomba wewe, ili swala uchovu. Njoo tukae hapa nikuhadisie jinsi ilivyo. Wewe mwenyewe utaniambia kama utapata uchovu au utachangamka. Njoo hapa nikuonyeshe.
Sema.
Shuka chini nikueleze vitu vya maana.
Mobimba, hebu ngoja kwanza. Wewe jirani naye bwana. Ehe, hebu nieleze.
Yaani nashindwa, yani kwa jinsi moyo wangu ulivyo paka sasa. Mwili kwanza unatetemeka namna hii. Nashindwa hata nianzie wapi.
Kuna habari ya msiba hapa mtaani?
Mackiregan, wewe una binti huna binti?
Si huyu nani binti yangu huyu?
Ni mdogo sio mdogo?
Huyu Melissa.
Huyo huyo, huyo huyo. Na jambo lingine nakuuliza kama mzazi, Mackiregan, kama mzazi, una malengo yapi na binti yako yu?
Huyu bado mdogo, nataka awe na nani kidogo. Dogo sana.
Unajali afya yake ujali afya yake?
Na ndio maana naishi naye, hajaenda kupanga na wala hawezi kupanga kwa sababu bado mdogo, ndo yuko chini yangu sasa hivi.
Ehe. Lakini vile vile unataka aendelee kupata masomo au asitishiwe masomo?
Ndio anaanza masomo, yani nataka aendelee na masomo.
Azarishiwe nyumbani ama asizarishiwe nyumbani?
Huyo mpaka amalize masomo na nini afike chuo. Najua mimi babake shule sijaenda sana.
Sasa swali lingine, yupo ndani au hayupo ndani?
Mama Melissa, kwanza nilipofika nimeambiwa ametoka kidogo toka asubuhi.
Basi ndio maana Mungu huyu tutahukumiwa vibaya sana sisi. Mackiregan, kuna kakijana kako kamoja hivi uliko kapangisha juzi juzi hapa.
Nani? Kuna kijana mmoja uani kule tumempangisha juzi.
Ehe.
Kaniambia hajanunua vitu kidogo, anajipanga panga kidogo.
Basi huyo huyo unamwamini humwamini?
Namwamini sana. Kwanza alivyokuja mimi hata sijampa masharti makubwa sana. Namwamini sana. Ni kijana hodari.
Katika swala la kumwamini, uko tayari atembee na mtoto wako wa kike Melissa?
Nasema
Yaani wewe si unamwamini, uko tayari atembee na mtoto wako wa kike?
huyu Melissa na huyo kijana huko, kwa jinsi anavyoniheshimu hawezi wewe.
Hawezi.
Hawezi kabisa.
Basi mimi nakwambia kwa macho yangu mawili aliyonikabidhi Mwenyezi Mungu, nikazaliwa tena kwa kuumbika vizuri kabisa kama unavyonitazama na heshima yangu mimi, nimemuona binti yako kwa macho yangu anatembea na yule kijana huyo live, tena anapotembea kwa kificho ficho. Mimi hivi kwa macho, ndugu yangu, hata sasa hivi ukitaka twende nikupeleke.
Huyu Melissa na huyu kijana mpangaji huyu,
Nachokwambia sasa, huniamini unaniamini? Kama huniamini, twende nikupeleke sasa hivi kwa macho yangu wanatembea.
umewaona wewe? Umeona mwenyewe?
Jamani, anatembea na binti yako kabisa. Wewe tu nimewaona.
Umeona?
Twende sasa, changamka. Changamka kwende, changamka kwende.
Ngoja ngoja. Kweli Mobimba.
Wahi sasa muda.
Mobimba wewe jirani yangu Mobimba. Mobimba twende.
Tuchangamke nani, wahi.
Twende Mobimba, na kuamini jirani yangu. Twende twende twende.
Kwenye jumuiya haukosi. Na hili ni jambo ambalo lilinibariki sana tangu ambapo nimehamia pale kwenu.
Yes.
Sina muda mrefu, lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa naona wakati wa sala unasali.
Endelea kuwa na imani, maana dunia saizi tupo katika ulimwengu wa teknolojia.
Ehe, wewe kijana, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi na mtoto wa watu.
Teknolojia zinakuza.
Unaona? Unaona? Mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Ah, babangu.
Shuhudia mwenyewe, shuhudia mwenyewe.
Baba, shikamoo baba.
Wewe acha
Marahaba za
Baba,
unafiki wewe,
kwako.
shikamoo.
shikamoo ya nini?
Marahaba, ujambo.
Acha unafiki wewe, sio maisha hayo.
Mapendo. Mapendo baba.
Wewe hamna vya mapendo bwana. Wewe hakuna upendo gani? Haya, umeshindwa kutembea kwenye barabara ya lami mpaka utembee kwenye vichochoroni. Chocho kwa chocho. Tembea barabara ya lami kifua mbele uonekane.
Samahani. Kwani kuna nini? Sijaelewa chocho kwa chocho yani ni kivipi yani?
Unamwona huyu mtoto kaisha kuwa mjasiri.
Baba, samahani.
Yaani anaona kila mtu kama ni nani tu.
Sikiliza baba, samahani. Kwani nini kinaendelea hapa?
Hebu nielezee ulivyonifuata nyumbani, uliniambiaje?
Mimi nilikwambia hivi, binti yako anatembea na yule kijana wako yule mpangaji. Sikusema hivi. Na binti yako huyu huyu bado kakupa na ushahidi. Na tumewakuta wanatembea wote.
Ushahidi gani?
Eti wewe ulikuwa unatembea na nani?
Niko natembea na kaka.
Sasa sio ushahidi tosha.
Njiani tuka tunatembea.
Mzee wangu,
Ushahidi tosha.
Kutembea kwenyewe ni hivi kuongozana?
Si tumewaona wote au wewe hujaona wanatembea?
Mobimba, kwa maelezo yako habari ya mimba imetoka wapi sasa?
Umekuta wanatembea hawatembei. Aliyokuambia mambo ya mimba ni nani? Jamaa.
Wewe ukaja uniambia unapenda binti yako endelee na masomo.
We baba we. We baba we, muogope Mungu. Mimi nimesema mambo ya mimba. Ah, jamani, jamani.
We ukuja
Mungu. Jamani, mimi nimesema mambo ya mimba mimi.
we unageuka Mobimba.
Ah, wewe bana. No, no. Mimi sijasema hivi.
Wewe ulikuja ukasema kwamba unapenda binti yako endelee na masomo,
Mimi nimesema kwamba nimekuta binti yako anatembea na yule jamaa.
ukaingiza habari ya nini?
Ya nini?
Ukasema unapenda apate mimba mapema.
Jamaa, mimi nimesema mambo ya mimba.
Kwa hiyo ina maana wewe sikiliza, ina maana wewe umemdanganya babangu kwamba mimi natembea na huyu.
Wewe eti ulisikia? Eti nani ulisikia
Umeenda guest, rudi kwanza.
We subiri.
nimesema mambo ya mimba mimi? Ulisikia nimesema mambo ya mimba mimi? Sasa uongo huu.
mimi sikuwepo wakati mnajadili.
Ngoja.
Eti bana, hata huyu hakuwepo huyu, unaona? Hata huyu hakuwepo eti uliona mimi nimesema mambo ya shule au ya mimba?
Si umesema wewe umeniambia mimi nyumbani, kwani sina akili mimi wewe?
Mimi sikuwepo, mimi sikuwepo. Babangu sio mjinga, na maana umemwongopea.
Kwa maelezo yako wewe uko sahihi kweli ya kuniambia kwamba mwanangu anatembea na huyu?
Kweli. Kweli. Ndio maana watu wanasema akili ni nywele, yeye kanyoa nywele. Ina maana hauna akili mzee.
Mimi sina akili.
Ah, sasa si umenyoa nywele?
Wewe umesema mwanangu anatembea na huyu, ndo hapa wanavyotembea ndo hivi, uko sahihi?
Baba sikiliza, baba sikiliza. Huyu ni muongo. Kwanza moja, huyu mwenyewe ananipenda, aliniambia hivi,
Mobimba.
Hey.
ananipenda, ananitaka.
Tunahangaika kuwafundisha watu maadili, huyu anaharibu maadili ya
Ina maana huyu baba anaona wivu.
Mobimba,
watu.
Huyu baba anaona wivu huyo.
wewe Mobimba. Hebu njoo.